NBC Championship League. Championship League highlights.
Wa mchezo huu ni James Andrea kutoka Morogoro, anaongoza vikosi vya pande zote mbili kuingia uwanjani kuona mambo yatakuwa vipi. Ni Green Warriors dhidi ya Mbeya City, kwenda kuangalia watakwenda kufanya namna gani hii leo, kwenda kuangalia mambo yatakwenda vizuri kwa kiasi gani. Mchezo mwingine wa NBC Championship League unarindima hapa katika uwanja wa Mabatini, na mwamuzi wa kati ni Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro. Huko line 2 ni Crispin Mwakalinga kutoka Kilimanjaro pia, lakini fourth official ni Gabriel Kinyongoli kutoka Pwani, huku match commissioner akiwa ni Stanlatius Matutu kutoka Iringa. Lakini mwamuzi wa mchezo huu ni James Andrea kutoka Morogoro. Tuone utakuwa ni mchezo wa namna gani. Kamisa wa mchezo ni Stanislaus kutoka Iringa. Ni kipute kingine tena ambacho The Purples Mbeya City wakiwa wanapata picha ya pamoja kuelekea katika mchezo, lakini pia kikosi hiki cha Green Warriors wakiwa wanatoka kutoa sare ya kufungana goli 2-2 mbele ya Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa kikosi hiki cha Mbeya City nao hawana wakati mzuri sana kwenye NBC Championship League mpaka sasa. Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 15 wamekusanya alama 24, huko kikosi hiki cha Green Warriors wao wakicheza michezo pia 15 na kukusanya alama 17. Tuone kama Musa Omari atakwenda kucheka pale ambapo aliishia mwisho mbele ya sare. Mchezo utakuwa ni wa namna gani? Wacha tuone. Hawa ni Green Warriors ambao wamevalia kijani mpauko, lakini mwamuzi wakati yuko pale kisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa. Wachezaji wanaendelea kuchukua warm up za hapa na pale kujiweka sawa kwa ajili ya kuendelea na mchezo. Na kamisa wa mchezo huu Stanislaus Matutu kutoka Iringa anapata picha ya pamoja kuona mambo yatakwenda vipi, na hiyo ni picha ya kumbukumbu kuweka mambo vizuri kwamba mchezo huu ulichezwa hapa. Filimbi kuashiria kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa NBC Championship League, Mbeya City dhidi ya Green Warriors ni katika uwanja wa Mabatini hapa Pwani Mlandizi. Tuone basi mchezo utakuwa Na kipute cha namna gani, kijani mpauko amevaa vijana hawa wa Green Warriors, lakini purples hiyo zambarau wamevaa vijana wa Mbeya City. Na hii leo ukifanya mabadiliko kidogo tu Green Warriors, mbali na kikosi ambacho kikianza mbele ya Ruvu Shooting, Mwalimu Musa Omari amefanya mabadiliko kidogo hii leo kuja kukabiliana na Salum Mayanga, kuona kama anaweza kucheka na kufurahi kwa mara nyingine tena. Sawa, dakika 45 tuone zitazungumza nini. Kwenda kucheza mpira ule Aidan Rasmus. Cheza uzuri sana na David Mwasa. Metengwa mali tena katikati, kizunguka uzuri Lucas Charles amewekwa chini. Eliud Ambokile amecheza na Arish Kombo. Ipitishwa mali nzuri sana katika nafasi, akijaribu usuli wake ule umekataliwa tena. Ondosha kwenye hatari vizuri Joseph Majagi. Kwenda kudaka mpira Sudi Dondola. Hapa kuna wanaume wamekutana. Bila shaka utakuwa ni mpira mzuri kutazama. Cheza na Shilingi katika maeneo ambayo sio. Anacheza timu captain Samson Madeleke. Umechezwa mpira mrefu sana mbele, umejiwa kwa kichwa, umekwenda nje. Unakwenda kurusha Mbeya City. Mzunguka tena katika nafasi nzuri sana Lucas Charles, mchezaji ambaye ana nguvu pia kukabiliana naye si Jeremiah Thomas. Cheza tena pasi ndefu sana mbele huku, lakini amesimama uzuri kabisa Paul Kiabo. Tengeneza mali vizuri. Tena anacheza pembeni ya uwanja na Lucas Charles anambia weka hapo, ni faida ambayo wakutana nayo vijana wa Green Warriors. Amecheza mpira mrefu sana mbele, amegonga kichwa tena, tengeneza mali nzuri akijaribu kuondoka. Mgalula Hamis alifunga pia katika mchezo uliopita. Abdallah Mohamed mrejesha nyuma, cheza na Merikiadi Mazilia, tengeneza mali vizuri Kasim Kitwana. Mgalula Hamis ondoka. Lucas Charles ambie niweke wapi mpira, ambie weke hapo hapo, amefanya madhambi. Imechezwa tena lakini imebatiza. Anaondoka sasa Green Warriors, pembeni ya uwanja ni Sebastian Fanuel. Sebastian Fanuel amecheza tena na Kheri Mpingi katika eneo zuri, Kitandu weka tena katikati, lakini unaondosha tena kwenye hatari. Moses Kitandu alikuwa kwenye eneo zuri, lakini namna ambavyo ameutenga mpira ndani yule kwenda nje tena, unajaribu lakini shuti lile ama cross ambayo amepiga imekwenda nje kabisa. Kuna kurusha mpira Merikiadi Mazela, cheza tena Nshana Ubabe na Joseph Majagi. Imewekwa tena chini Kheri Mpingi, imepita katika njia lakini imesimama uzuri Jonathan Joseph Majagi tena taka kulazimisha kwenye njia ile imekataliwa. Mchezo wa mpira mrefu sana mbele huku, lakini umekuwa ni mrahisi sana. Naanza the Purple anataka kutoa boko katika eneo zuri tena, wamesimama uzuri.
Cheza katikati alipo Mgalula Hamis, Mgalula Hamis tena yeye na Samson Madeleke amewekwa chini. Mmoja anatoa faida kwa Green Warriors. Kasim Kitwana zunguka uzuri, rejeshwa tena Kasim Kitwana ameikomba pembeni. Merikiandi Mazela, Kheri Mpingi cheza cross nzuri sana kutafuta Moses Kitandu, lakini mbele ya Sudi Dondola utasema nini? Migongwa kwa kichwa, mpira ule katika eneo zuri tena ameingia, lakini Fahari Idris amekuwa wa kwanza, dhibiti mali ile, taka kuleta dhama hapa. Amecheza mpira mrefu sana mbele, Merikiandi Mazela imepitishwa tena katika nafasi akitaka kuyai Moses Kitandu, imechezwa na Omar Ramadhan pembeni ya uwanja, cross mtoto ile Arish Kombo metambaliza pasi chini chini, huku akijaribu kukimbizana nayo tena, anaondoka katika nafasi nzuri sana Maulid Shaban, jaza cross nzuri sana katikati, ataiwai lakini ndio ameifikia Mark Joseph, Malaki Joseph, cross nzuri sana katikati, imesha kwenye miguu ya Fahad Idris. Naanza tena haraka haraka, Sebastian Fanuel naondoka, Kheri Mpingi, Omar Ramadhan imewekwa cross katikati, gonga tena kichwa, imethibitiwa. Arish Kombo, Arish Kombo penyeza mali pembeni ya uwanja tena, huku ni Malaki Joseph kwenda kuingia na zote kukaa kwenye lele Abdallah Mohamed, rejeshwa kwa kichwa tena Sebastian Fanuel, Sebastian na dash yeye na Lucas Charles. Sebastian Fanuel kwenye touchline, Sebastian Fanuel lazimisha kuingia, weka cross katikati, lakini hakuna mmaliziaji, anaondosha Jonathan Mwaibimdi. Pasi ni ndefu sana mbele, kitafutwa Maulid Shaban, ameondosha kwenye hatari Fandi Idrisa. Aliyeshikilia mpira ni Merikiadi Mazela. Aidan Rasmus anacheza na Arish Kombo, inazoelewa. Aidan Rasmus tena, Aidan Rasmus pembeni ya uwanja na cross majanga katikati tayari. Aidan Rasmus mejaza Majaro, cross majanga katikati, anaukimbilia Arish Kombo, mpira umekwenda nje. Arish Kombo tena weka cross nzuri sana katikati, imekataliwa. Pena katika nafasi nzuri tena Maulid Shaban katika eneo zuri, Eliud Ambokile ametenga, lakini ameamua kutupa nje pasi nzuri ambayo amepewa na Jaheri Mpingi, hata wakongwe hawa. Mara Ramadhan tena acha mali imewekwa tena katika nafasi nzuri kwenda kupita na zote mbele ya Abdallah Mohamed. Narusha tena mpira haraka haraka, Merikiadi Mazela imewekwa tena katikati katika nafasi nzuri tena Kheri Kitandu amezuiliwa kwa maridadi mkubwa kweli kweli.
Erudi, ruka. Erudi hapa, ruka pale. Ruka. Ingia ndani, Erudi aje pembeni. Sasa Erudi.
David Mwasa nyuma ya mpira ameingiza cross moja katikati. David Mwasa katika nafasi nzuri tena, naondosha Abdallah.
Tengeneza tena mali imechezwa kukaa katika nafasi ambayo ameitaka, imekwenda nje. Moses Kitandu, Sweetbet Mlima ndoka ameweka tena pasi kumtafuta Anderson Chawaka. Pembeni ya uwanja ni Kheri Mpingi, imejaza cross nzuri sana katikati, gonga kwa kichwa ile, lakini tayari amemgusa mlinda mlango Sudi Dondola. Sudi Dondola anaanza pasi haraka haraka pembeni ya uwanja. Jeremia Thomas chanja mbuga kwa nguvu sasa, Malaki Joseph
Msubirie mtu ageuke. Sina mnasubiri ageuke mkabe. Wakati anaenda kufanya press mtu anafika tunachukua. Manyagi, Manyagi. Kunatosha, kunatosha, kunatosha. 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 Lula. Kunatosha, kunatosha, kunatosha. Tosha.
Ameijaza katikati,
Hadi mwisho, hadi mwisho hili.
miliki mpira sasa Eliud Ambokile. Arish Kombo mepenya ndani, imeondoshwa kwa kichwa Joseph Majagi. Tena Aidan Rasmus, Maulid Shaban,
Fari, Fari. Eludi! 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 Katikati. Kuna rebound pale.
yuko pale David Mwasa,
Arish! Rebound!
nani ambaye atakwenda kuchukua faulo hiyo? Ni David Mwasa nje, kuna kunyosha msuri wake David Mwasa,
Waka! Waka! Hapo hamjatulia hapo.
lakini jaribio lake lile alikuzaa matunda, limekwenda nje. Sasa ni Fadi Idrisa, gonga tena kwa kichwa,
Kufika. Waka waka ndio juu.
ondosha ile Udambukile.
Anda anda
Mchezo wa mpira katikati ya uwanja umegongwa, kwanza anakuwa ni Sudi Dondola.
Juu.
Kigingi kimelia
Chezesha mpira basi bana.
kati ya Aida Rasmus na Kheri Mpingi na hakuna chochote ambacho kimeamuliwa. Sweetbet Mlima mewekwa tena pembeni, Kheri Mpingi na cross nzuri sana katikati ya Kheri Mpingi, cheza Sudi Dondola, save bora kabisa ya Sudi Dondola kutoka katika mguu wa Kheri Mpingi. Kama asingekuwa shadidi ama asingekuwa maridadi katika cross ambayo imepigwa na Kheri Mpingi, basi gazeti lingechafuka jioni kabisa. Anderson Chawaka na kona, ni mpigaji mzuri kwa hilo sina shaka. Anderson Chawaka na kona nzuri sana ndani, imegongwa lakini imepita kama upepo na imekwenda nje ya lango.
Ameanza sasa nyuma Jeremia Thomas. Imechezwa kwa kichwa, imerejeshwa kama ilipotoka. Anaukimbilia mpira, ameomba katika nafasi nzuri sana. Anderson Chawaka piga pasi ile chini chini, imekataliwa na Jeremia Thomas tena. Imeburuzwa mpira chini chini. Maulid Shaban amecheza na Eliud Ambokile. Imechezwa ndefu sana pembeni ya uwanja. Zuia vizuri sana. Ni safari anaifanya Malak Joseph. Imepitishwa Maulid Shaban Cave ile kwa rahisi kwa Fadi Idrisa. Ukisikia mguu wa shingo mguu wa roho ndio huo. Jeremia Thomas hataki mchezo. Amebeba mpira mrefu sana mbele huku anakimbilia Anderson Chawaka. Imekwenda nje. Na sasa ni Sudi Dondola. Narusha tena uzuri Kasim Kitwana. Imechezwa tena katika nafasi nzuri tena, umetengwa pembeni, lakini amesimama uzuri sana Jonathan Mwaibidi. Taka ku Moses Kitandu, Aidan Rasmus. Mondosha Kitandu, cheza tena Sudi Dondola. Wewe zimepigwa mbili moto hapa, ameluka nazo Sudi Dondola. Nome alinyosha miguu, lakini Sudi Dondola yeye amekataa kadhia ile jibaba hilo. Moses Kitandu amekosa mpira. Arish Kombo, Anderson Chawaka amekataa. Eliud Ambokile tenga tena pembeni kwa Jeremia Thomas. Imefika ni Maulid Shaban. Maulid Shaban kwepa kizingiti cha kwanza. Maulid Shaban tena kokota mpira nje kidogo ya eneo la 18. Ameitoa tena nje. Ni Jeremia Thomas, pasi nzuri sana katikati, tena ameondosha kwenye hatari. Wanadai kwamba eti mpira ulishikwa, lakini mwamuzi wakati yeye hakuona hivyo na ameamua ichezwe kona. Ni mpira wa kurusha umetengwa tena pembeni kwa Jeremia Thomas na cross katikati imekwenda nje na ni goal kick. Sweetbet ya Mlima imekataliwa. Zunguka tena Malaki Joseph imetupa pembeni kwa pasi ndefu kwenda nje. Ilikuwa ni Lucas Charles yule jezi nambari 9 mgongoni. Mambo si mazuri kwa Mbeya City wala si mazuri Sweetbet ya Mlima. Nafanya safari tena pembeni ya uwanja Malaki Joseph kwenda kupita na zote, na tayari ameandaliwa kadi ya njano, amekwenda kuipata Joseph Majagi. Yeye alikwenda kupita na zote dhidi ya Malaki Joseph, na wote wamevaa namba zinazofanana 29 kwa 29. Amefanyiana undava. Ni pigo la foul wamemwachia Maulid Shaban.
Ndiye ambaye anakwenda kucheza mpira ule. Maulid Shaban mwekea vizuri, pia sitaki naweka mwenyewe vizuri tena, arudisha nyuma kabisa. Maulid Shaban, tuone kama atacheka na nyavu dakika hizi. Bia subiri, toa maelekezo James Andrew. Maulid Shaban, jaza nzuri sana, ndagoka kichwa kile kimekataliwa. Arish Kombo tenga tena pasi pembeni ile, marejesho tena amekuwa ni haina madhara tena na imekwenda nje. Mchezo wa mpira mrefu sana mbele, Kheri Mpingi ameukosa, marejesho tena kwa Anderson Chawaka, ondoshwa tena kwenye hatari. Kheri Mpingi ameweka kwa Sweetbet Amlima, Sweetbet Amlima mchezo pembeni kumtafuta Anderson Chawaka, mpira umekwenda nje. Fanya mabadiliko wachezaji wawili, The Purpose Fandi Drisa ni mara ya pili hii anafanya kosa ambalo lilifanya pia mara ya kwanza. Sweetbet Amlima cheza na Fandi Drisa, meweka pembeni kwa Joseph Majagi, anacheza tena Kasim Kitwana, anaondosha Samson Madeleke, Aidan Rasmus cheza tena Malaki Joseph, pasi imepenya, lakini wa kwanza anakuwa ni Fahad Idris, anaweka kwenye hima yake na akionyesha ishara kwamba Moses Kitando ameondosha kwenye hatari katika nafasi nzuri tena miliki. Dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani Mlandizi, na ni sare ya 0-0, si kwa upande wa Mbeya City wala Green Warriors ambao wameonyesha kuweka mpira kambani. Twende tukapate tathmini na maoni ya makocha pande zote mbili. Kwa upande wa kocha wa Mbeya City Salum Mayanga pamoja na Musa Omari. Uwanja wa Mabatini hapa Pwani na mchezo wa NBC Championship League kati ya Green Warriors dhidi ya Mbeya City umetamatika kwa sare ya 0-0. Makocha wa pande zote mbili wako hapa, Musa Omari, lakini pia sehemu ya benchi la ufundi kocha wa kikosi cha Mbeya City. Tueleze mambo yalikuwa vipi, mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani? Coach, mchezo umetamatika kwa sare ya 0-0. Kwanza mmepokea vipi na mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani?
Ya, mimi nafikiri kwanza niseme kwamba matarajio yetu na malengo ilikuwa tupate pointi 3, na ukiangalia tumeweza kutengeneza nafasi nyingi lakini tumeweza kuzikosa, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo nafikiri umakini umetukosesha pointi 3. Kikubwa kwamba tumecheza vizuri, tumefika vizuri, tumetengeneza nafasi vizuri, lakini finish yetu imekuwa ambao ukiangalia kuna magoli zaidi ya matatu tumekosa free, lakini mwisho wa siku tunasema ndio mpira, tunarudi kufanyia kazi yale ambayo yametokea leo, basi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo ambao uko mbele yetu.
Unadhani alama hii moja ambayo mmeipata hapa inakwenda kuathiri vipi takwimu zenu, lakini pia mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri?
Ya, alama moja sio mbaya kwenye mchezo kama huu ambao tuko away. Ni alama nzuri japo kwamba target yetu tutakuwa tumepoteza pointi 2, lakini sisi alama 2 tunazipokea kwa sababu ndio zimetokea. Hatujaupoteza mchezo bali tumepata pointi 1. Kwa hiyo sio kitu kibaya. Kwa hiyo tunarudi kujipanga. Basi naamini kwamba tuende kujipanga vizuri ili tuweze kufidia pointi hizi katika mchezo ambao unaokuja. Tunaamini tumecheza mechi nzuri, mechi ilikuwa ya upinzani, lakini wenzetu walikuwa wako bora. Kwa mwisho wa siku nafasi tulizotengeneza tumeshindwa kuzitumia na mwisho wa siku tumeweza kupata pointi 1. Sio haba, basi mimi nafikiri niwapongeze tu wachezaji wangu, niwapongeze wapinzani pia, wameweza kucheza kwa game plan yao, wameweza kufanikiwa.
Kila la heri.
Asante.
Naam, kocha Musa Omari yuko hapa baada ya sare. Hii ni sare ya pili pia anapata leo katika michezo miwili mfululizo. Coach, ni sare mbili umezipata ile katika michezo ya kufuatana. Hili lina athari gani haswa?
Lina athari kwa maana kwamba nahitaji alama tatu mahali popote ambapo nacheza. Sasa unapopata alama moja maana yake kwako tayari ni athari, kwa sababu ukipata alama moja maana yake umedrop alama mbili. Kwa hiyo uko nje ya malengo. Hiyo ndio athari yake.
Pengine unadhani leo wapi ambapo vijana wako wamekwama kupata sare hii?
Bado tuna shida kwenye eneo letu la mwisho la kumalizia. Tumetengeneza nafasi tatu za wazi ambazo tulipaswa tupate goli. Mechi ilipaswa tushinde angalau hata goli moja, lakini hatukutumia vizuri nafasi ambayo tumezipata. Lakini all in all kwamba tumecheza na timu ambayo wenyewe walikuwa wako vizuri, wamejipanga vizuri, wako wachezaji wengi ambao ni maturity, walikuwa uwanjani unaona kabisa kwamba ile strong point yao ilikuwa ni eneo la katikati, walikuwa wako vizuri zaidi, lakini pia hata nyuma walikuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho mimi nimekiona, naenda kufanya kazi kile kitu cha mwisho ambacho kimebakia. Eneo letu la mwisho la kumalizia bado kidogo linatuletea shida. Inatuletea shida kule Dodoma na leo tena imetuletea shida hiyo hiyo. Kwa hiyo bado naendelea kupambana kutengeneza mazingira mazuri ya timu kuweza kuwa na scoring.
Huoni kama mpaka kufika hapo pengine kuna usajili ambao unahitajika kwenye kikosi chako kuboresha hilo eneo la umaliziaji?
Usajili unahitajika kwa maana kama leo kuna ingizo jipya, umemwona Omar Babatovu pale amecheza pale, lakini amekuwa na mazoezi ya siku tatu tu na timu tumekuja kuingia, kwa hiyo hajazoeana na wenzake pale mbele, naona kidogo imekuwa shida kwake, lakini baada ya mazoezi ya nafikiri ya wiki mbili hivi atakuwa amekaa vizuri. Lakini pia bado tunaendelea kufanya maongezi na wachezaji wengine wa eneo la mbele ili tuweze kupata striker ambaye atakava ile nafasi ambayo iliachwa na Kasim Mayele.
Kila la heri coach.
Inshallah.
Naam, ni kocha huyo Omar Musa akizungumzia kuhusu mchezo huu ulivyokuwa, lakini pia amepata alama moja hii leo, si haba, inakwenda kuongeza kitu katika takwimu zake.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.